Tense nyingine ambayo ni muhimu sana katika kundi la present tense ni simple present continuous tense. Tunapoongelea simple present continuous tense, we speak of this tense show that actions or event that are really happening now. Yale matendo ambayo yanatokea sasa, yanaendelea. Hiyo ndo simple present continuous tense. Je, inaundwa katika muundo gani? Hii tense inatakiwa iwe na subject, kwa mfano he, she, it, them, etc. Lakini lazima ujumlishe auxiliaries ambazo ni are, am, is and are. Do you see? So the other part ambayo ni muhimu sana ni kwamba unatakiwa kufahamu ni kwamba verb lazima iwe katika ing form. Kitenzi mwishoni lazima kiwe na ing form. For example, when you say he is running, verb run is added with ing. Hiyo form inaonyesha hivyo. Hapo kuna vitu lazima uvizingatie. Lazima kuwe na agreement ya subject and verb. For example, when you use a word you, a subject you as a pronoun, lazima utumie auxiliary are. When you use a subject he, she or it, lazima utumie auxiliary or helping verb ambayo ni is. So this is very important. So example of sentences, we is raining, or we say he is walking. You say it is running, like that. You see, he is speaking. You see, so these actions or even are taking place at real time. They are happening now. Very simple. Action that are really happening now. Those are simple, I mean simple present continuous, where we get the subject plus are, is and am plus the ing form of a verb. Kama bado huja subscribe, please bonyeza subscribe button uweze kuendelea na mfululizo wa vipindi vyetu tutakapo upload. Ciao.